Ni nyama ya ng'ombe ilikuwa ina shida, hii ina turn to be what?
Tuone leo kwa nini vinafanyika hivi.
Inabadilika kuwa afya, inabadilika kuwa tiba. Kwa sababu inawezekana mnyama akulishwa kisahihi au afanye, lakini what we do ni kubadilisha yule mnyama ageuke kuwa tiba kwenye mwili. Ndio maana hii hata mtu ambaye amesema ana uric acid, ana sijui acid reflux au nini, atakula na hutaona ameathirika, na anaweza akalala nayo nyama na akala bado ikawa the best. Lakini the best marination should be at least 12 hours, ambayo hata yes, ambayo hata ni kwa mzee, lakini hata sasa hivi bado tutakuwa tumeitibu, kwa sababu pia wakati tunachoma tutakuwa tunatumia mafuta yetu.
12 hours. Kwa hiyo leo tumechelewa.
You see, we have olive, ambayo hii pia ni nini? Hii ni mafuta ambayo peke yake unaruhusiwa kunywa.
Ni dawa na
Yes, unaweza ukanywa yenyewe, lakini sio yale ambayo lazima iwe first cold press ama isiwe iko branded, haina brand ama chochote. So that should be whatever the brand itakayokuwa, lakini itakayo iwe hivyo. So ndio maana umeona mtu tuna hiyo ukwaju, unaweza kuona ukwaju kuna vitamin C, lakini ukwaju pia una madini muhimu kwenye mwili, lakini pia ukwaju it can add like fibers. Haya, papai tu yenyewe, lakini pia zile compound iliyoko mle kwenye papai ni amazing, kwa sababu papai peke yake inaweza kumsaidia mtu mwenye macho, vitamin A.
Naomba mpunguze sauti huko.
So tayari automatically tunaingiza hapa pia mtu anakuwa amepata nini? Ana yeah. Kwa ndio maana tuna itani into, lakini pia tuna rosemary. Rosemary, yes, rosemary pia, yeah, everything yani viko pamoja.
Humu umeweka na rosemary.
So it's a right ingredient. So tuna ginger. Ginger ni anti-inflammation, lakini antioxidant. Lakini pia not only ginger, tuna whole lemon. Kwa hiyo hii tu hapa kuna lot of vitamin C, kuna lot of vitamin D, kuna some magnesium. Kwa hiyo it's a full. Kwa hapa leo hatujaweka tu mbegu za maboga ili tukamilishe complete.
Humu kwa hiyo umechanganya papai.
Tutakuandikia vyote hapo ili uweze kunanili vizuri, kwa sababu utaweza kushika.
Sababu hii marination. Yeah.
Hii marination is fresh unapata kutoka Afya Life, na leo tumepata nafasi ya kuwa na Afya Life.
Hiyo watu wanajuaga tu kuchanganya papai.
Na sasa ngoja nikuonyeshe kuna sehemu nyingine ambayo tuliambiwa kuna veggies, matunda matunda na nini. Let's go and see. Vitunguu. Ah, asante. Unaitwa?
Mariam Dula.
Mariam Dula. Ah, Mariam Dula nimekutana. Na wewe unaitwa?
Bitula Mbinga.
Ah, na wewe unaitwa?
Saum Dula.
Som Dula. Ah, haya.
Angelo ama kwa
Naona wazururaji wengine. Haya, let's see, na huku nyuma pia tumetengeneza sehemu ya salad, matunda matunda. Yes. Nikiripoti kutoka Bunju B, Dar es Salaam, tumemfumania Best Price Kariakoo. Naye anatukatia mboga mboga, ni mfanyabiashara lakini leo kaguswa kutembelea watoto yatima, kushirikiana nao, kuwa sehemu ya jamii. Unajua watu wanakipata kwenye biashara huwa wanasahau wa chini ambao wana mahitaji. Kwa hiyo leo tuko na Best Price Kariakoo. Umetuletea kuacha mboga za majani. Hujabeba hata viatu vile vya watoto?
Kwa kweli sikujua mna watoto wakubwa hivi, hata nguo ningebeba, lakini vitakuja kwa kuwa nishajua mara ya kwanza, mara ya pili.
Basi vitakuja. Vitakuja. Sawa sawa. Lakini pia tuko na Agnes kutoka Duka Huru, Mzuraji Plus. Tuko na Nick Bakery, tuko na Leymar, Mama Abduli, Mama Mariam Abduli.
Rico, unaniona?
Alafu tuko
Niko na mtoto wangu. Mtoto wangu anaitwa Mariam. Nilimwambia anaitwa Mariam Waleima, akasema anaitwa Mariam Abduli.
Mariam Duli. Alafu tuko na Nyonyo Mahereni. So leo tumekuja kutembelea and tukasema tupike na watoto tule nao, alafu ndo tutawapa mahitaji yao, lakini normally watu tunapikaga mapilau, wali, tukasema hapana, leo tuchome nyama, tule vya tofauti, afya, vitu vya 5 star hotel. Angalau tu unavyokata tu utaelewa mwenyewe vitu vingi vya 5 star hotel. Yeah, lakini pia kuna nimeona jiko limekuja hapa, jiko la kuchoma kwa ajili ya nyama hiyo ambayo inakuwa marinated. Unaweza kuona nyama inavyokatwa hii hapa.
Tumeandaa supu.
Hii ni supu. Hii ni supu inachemshwa sasa hivi.
Hakikisha mbuzi anakuwa na kila kitu. Humu kuna utumbo, tuna vichwa, mkia, miguu,
Ndo anakuwa mbuzi. Utumbo, vichwa. Okay. Haujaweka kitu chochote maana kwa ukosagi kitu. Lazima uweke kitu.
vitenda bado viungo vinapelekwa. Tunaanza kwanza, tunakuja viungo vyake na pilipili za kutosha, tuna mafuta pale, olive oil, tuna hiyo apple cider vinegar with the mother, so ni lazima pia iwe hivyo. Kwa hiyo pia vyote tunaweka.
Vile kwa umu. Leo chai ya maganda ya ipo baadaye.
Ipo baadaye. Chai iko baadaye ile pale unaweza kaona.
Lakini zile ndizi pia zinachomwa kama ilivyo, hatutoi.
Hatutoi.
Yes.
Haya, mafuta ya salama ni mafuta ya mnyama.
Mafuta ya mnyama ndo 100% ndio tiba kwenye mwili.
Salama.
Yes. Hiyo ndo tiba.
I wish nimsopisha lakini niko busy, lakini nitakukamata tu. Haya. Mafuta salama ni mafuta ya mnyama, si ndio? Haya. Tuko pia na Emily Furniture, au Lala Poa Furniture, naye kaja kaguswa kukutana na watoto.
Yes.
Tupike nao, tule nao.
To enjoy.
Yes. Lakini pia tumeletwa na dereva yetu huyu. Namuona hapa anaongea na simu, tutampa nafasi ya kuongea baadaye. Na wewe pia eka uzito. Tuko na Moteki hapa leo kaacha simu, anakata nyama.
Yes, tunasaga nyama.
Tukikunyang'anya simu unashika zako pango unafungua
kama kawaida. Yaani hapo mwendo mdundo, mwendo wa kusaga nyama.
Lakini
si unaona lakini nyama yenyewe ilivyokaa, nyama safi kabisa, mbuzi kanani kanyooka kabisa. Sasa ngoja nionyeshe tekniki za kutoa mkono hapa.
Ndio maana nakwambia tayari sasa huyo mtu, kwa sababu mimi nilikuwa nakusubiri wewe.
Nilishakaa Selous 2010 na 2010, 2011 mpaka 12 pale nilikuwa kama askari nyama pori pale. Kwa hiyo hivi vitu vidogo sana. Karibuni sana. Ukitaka niwafungulie bucha nitawafungulia.
Demand and supply. Jiko lenyewe lilikuwa kuchoma lilikuwa maana sijaona jiko. Salamu alaykum. Wewe ndo amiri hapa?
Bila shaka.
Bila shaka. Maana niulizia amiri uko wapi nikamwambia katoka, ni wewe?
Yeah, I'm Alex.
Alex.
Yes, it's Alex. Yeah.
Sawa. Mimi naitwa Shamsi.
Karibu Mr. Shamsi.
Mwalimu wa biashara. Na sisi ndo tumemobilize wanafunzi tukasema tukashiriki chakula cha mchana na watoto, tuwape mahitaji yao mbalimbali.
Ndio.
Lakini pia kama kuna mengine tutasikiza, tutaona tunachoweza kufanya.
Kama vile nishakuona kwenye Instagram.
Yes. Ndo mimi. Ndo mimi.
Kuna kipindi chako kimoja nilikipenda sana. Kilikuwa kinahusiana na namna bora ya watu kutengeneza content na jinsi ya kuzirusha kwenye kurasa zao za Instagram. Yes, kwa sababu watu wamezoea tu, hata sisi wenyewe tunazoea kupiga picha na kuziweka. Kumbe kupitia ukurasa wako nilijifunza kwamba unatakiwa ufanye uchunguzi kwanza kabla ya kurusha. Ujue ni nani wana interact na page yako, ni nani wanahitaji unachokitoa.
Kweli umesikiza vizuri.
Nilijifunza kwa makini sana.
Vizuri.
Najifunza kwa makini sana. Naam.
Basi sisi tumefurahi kuja hapa kushiriki na nyie leo.
Okay.
Yeah, tutakula pamoja, tutaenda kupiga story.
Nashukuruni sana.
Asante sana.
Mungu awabariki kwa sababu katika nguzo zake hii ni ibada mojawapo.
Sahihi kabisa.
Hii ni ibada mojawapo na mmegusa mioyo ya hawa watoto. Na pia jamii inapaswa kutambua kwamba hawa watoto ni wetu sote.
Ndio, ndio.
Unaona ni wetu sote na pia sisi ni wazazi. Kwa hiyo tunapaswa kumchukulia mtoto yeyote sawa.
Sawa na mtoto wako.
Sawa na mtoto wako. Unaona, maanishi yule mtoto ambaye umemzaa wewe mwenyewe biologically ndio wako. Lakini hata wengine ni watoto pia, kwa sababu hawakuchaguliwa kuzaliwa na kuwa katika hizi hali. Zimewakuta. You see? So they do not have any option. So sisi sasa tukiwafanyia isivyo tutahukumiwa.
Tubebe majukumu. Ni kweli.
Lakini tukibeba majukumu tunapata thawabu. Kwa hiyo pale mlipotoa, ndugu yangu, naomba Mungu apate kurejesha.
Sahihi kabisa. Sote atujarishie wote pamoja.
Yes, awakinge na mabaya, mpate neema zote, na mkijaliwa pia mnaweza mkawatembelea watoto wengine ambao wana mahitaji sawia na hawa.
Amina. Amina, amina. Amina, amina. Ndio mpango huyo.
Okay, basi Maunga tunasema asante na karibuni sana.
Asante sana.
Yeah.
Na wewe kama ukiguswa kuna mchango chochote, tutaandika namba za simu hapa, utawasiliana nao kwa mahitaji yote uwape katika sadaka, katika biashara yako, katika chochote ambacho utaguswa nacho.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Okay. Sawa.
Asante sana Alex.
Nashukuru sana. Na mimi nitakuwa mteja wako kwenye Instagram kwa sababu tunahitaji kuboresha ukurasa wetu.
Asante. Amina, amina. Amina, hamna neno. Hivi ukurasa wa Instagram uko hapa?
Asante sana. Tunao ukurasa wetu sisi wa Instagram.
Naomba tu collaborate, kuna content. Nani ana account hiyo?
Mimi ndo na account, ndio, na logins.
Unayo? Sasa utanipa account sasa hivi ni collaborate content zote watu walizopost leo kwenye ukurasa wenu ili uonekane.
Ndio. Okay.
Kwa sababu tunawaambia tu ni sehemu fulani sehemu fulani.
Oh. Ndio.
Bora tutaki kabisa account yenu.
Nashukuru sana.
Inaitwa Maunga
Ni Maunga Orphanage Center.
Maunga Orphanage Center.
Ndio.
Sawa, na collaborate sasa hivi.
Okay, nashukuru sana.
Haya haya.
Haya.
Na huku ndo jiko ambalo tunachomea nyama. Wewe ndo umeleta jiko mtaalamu eh? Unaitwa nani? Bashiru. Ah, sawa Bashiru. Na jiko ndo hili eh? Haya. Basi haya kama hivyo sema tutachukua neno moja kutoka kwa bibi ambaye ni mlezi wa hapa, atuambie neno moja, lakini baadaye baada ya kula kidogo tutachukua neno lake lolote ambalo anaweza akatushare na sisi kutuambia hekima sababu utu uzima. Lakini so far so good. Sasa hivi ni muda wa kuandaa chakula. Tukutane wakati tunaanza kuonja. Mimi nikiripoti kutoka Bunju Maunga Orphanage Center. I'm out.